Naitwa Elizabeth Sara. Mimi ni mraibu ambaye napata nafuu. Saizi niko na miaka 5. Nimetumia uraibu kwa miaka 8. Na sasa tunaelekea wakati ambapo ni kuadhimisha siku ya madawa duniani. Ningependa kutoa wasia wangu kwa jamii ya kwamba yule mraibu tusimtenge. Manake sijui mimi mwenyewe jamii ilinichukuliaje nilivyokuwa natumia mihadarati. Yale mambo wanayofanya kama labda ameiba, amefanya nini, huwa yafanya kwa sababu ya zile arosto ili aweze kujiganga ule mwili wake, manake huwa usipotumia ile mihadarati huwa mwili wako una maumivu mengi. Kwa hivyo ningependa kuambia jamii ya kwamba unapomuona yule mraibu pale chini usimtenge. Tukimkumbatia kama jamii tutaweza kumaliza mambo ya mihadarati.
Uraibu ni ugonjwa. Uraibu si kwa kupenda. Kama ingekuwa ni kitu ambacho mtu anafanya kwa kupenda, mimi ningeacha kesho yake. Lakini nilionja tu. Hiyo kuonja ndio kulinichongea na mpaka nikafika hiyo miaka 20. Inaitwa haionjwi. Ukionja kutoka ni ngumu. Ndio kama hivyo. Sasa ningependa jamii, jamani, hawa waraibu mkiwaona msiwachukulie kama wahalifu, wachukulieni kama wagonjwa. Na kama una uwezo wowote ule wa kuwasaidia, hata kwa Mungu utapata baraka. Na kama utaona unashindwa kuwasaidia we mwenyewe personally, unaweza fuata shirika la Reachout, liko Barka, linahudumia waraibu. Hata mchana wanakula lunch hapo, wanaoga, wasichana wanakuja wanatengenezwa nywele bila unyanyapaa, wanapokelewa vizuri. Mimi ningetamani kama ingewezekana, jamii tuchukulia hawa watu kuwa wanahitaji msaada.
Ujumbe kwa wazazi wenzangu, tujaribu kukaa na watoto wetu vizuri ili tujue mtoto wetu yuko mienendo gani, na kama yuwatumia uraibu wowote tayari utajua, kwa sababu utakuwa yuko tofauti ikiwa yuwatumia. Na utakapoambiwa mtoto wako yuwatumia kitu fulani, usiwe tayari tu vita, kwa sababu huwezi kujua, hukai naye nje, hujui uenda wapi, labda haendi skuli ama kule kule skuli tayari wanatumia vile vitu. So ujaribu kuzungumza naye taratibu, kama rafiki yako, kama ndugu yako, ili apate kukuelezea, na wewe mwenyewe pia utamjua kama mtoto wako yatumia mihadarati. Na sisi tuko kama Reachout, tuna uwezo wa kuwasaidia recovering, watakuwa recovering vizuri, watabadilika, watawacha kabisa. Tuko na rehab.
Better knowledge for better care, kwa sababu tunaona kuwa mtu akiweza kuelewa, mtu akiweza kufahamu, ataweza kujipatia care nzuri sana. Na hii pia tunaishikanisha na mambo ya COVID-19, kwa sababu ikiwa utaielewa, ikiwa uko na better knowledge, you'll have a better care. Kwa hivyo better knowledge ya corona, better knowledge ya harm reduction, tunaweza kuishi maisha mazuri na kukaa mbali bila kutumia madawa kulevya. Na wale ambao bado wanatumia waweze kuweza kupunguza, na wale bado hawajaingia kwenye program kama ni methadone, ni drug treatment, ni counseling, tunawaomba waweze kujitokeza ili kuweza kufanya hizi program waweze kujinasua.